Mtoro TV.
Dada yangu wa Habari Leo kaniuliza swali la kiuchokozi, very technical question, kwamba bajeti yako inaonyeshaje shekhe, kila bwana harusi unamkadiria kwa kiasi gani? Na kushukuru kwa swali zuri. Al-Hikma Foundation mipango huwa hatuwaweki wazi, niwe radhi kwa hilo. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Saimu Gwao. Swali langu naomba ufafanuzi kwenye hizo mahari mnazowalipia hao watarajiwa. Je, kuna kiwango maalum? Mtu mwingine anaweza kama amekamilisha vigezo vyote umeshamkubalia, lakini mahari yake hata milioni 10. Koje kama hiyo?
Naam, Saimu Gwao alipoona dada yangu wa Habari Leo kauliza swali, nami nikamchomoka kidogo, akaona nirudishe tena kwenye line. Mahari ikifikia milioni 10. Sasa Al-Hikma Foundation budget inakuwaje? Saimu Gwao, kama nilivyosema mara nyingi bana, mipango haiwekwi wazi. Na mtu ambaye anadaiwa mahari milioni 10, sijui utakuwa Mtanzania wa aina gani? Maanake hata sisi Waarabu hatujaoa kwa milioni 10. Kwa hiyo wa milioni 10 atatuia razi huyo. Lakini nadhani sisi watu wa Tanzania tunajuana na mahari zetu tunazijua, na inshallah nyinyi mtuombee dua, sisi haya majambo tutatimiza na mtaona jambo litakavyopita salama salmini kwa idhini ya Mola wetu mlezi. Naam.
Nina swali dogo tu. Naitwa Christopher kutoka Uhuru. Hakuna kina mama wana nia kweli ya kuolewa, lakini waume zao pengine wanakuwa na moyo mzito labda atakuja kwako. Je, watakuwa na ruhusa ya kukupigia moja kwa moja kwamba mimi na mtu wangu nataka kuolewa, lakini hana uwezo, lakini na nia nzuri ya kutaka kuolewa, na hamu ya kuolewa, lakini huyo mwanaume hawezi kukufikia wewe, labda ana uzito fulani. Je, wako radhi, wanakaribishwa kwamba mimi niko tayari, lakini mume wangu nataka aje? Tapokea hiyo.
Naam, nashukuru sana kwa swali zuri kutoka kwa Habari Leo nafikiri kutoka kwa Uhuru. Nashukuru swali zuri kutoka kwa ndugu yangu mwandishi kutoka gazeti la Uhuru. Mnawalenga wanaume tu au wanawake wenye wachumba zao ni tia maji tia maji, pango pakavu tia mchuzi? Wanaume wanaruhusiwa kusafiria nyota za wachumba zao wa kike? Jawabu ndio, na mpaka sasa tuna kina mama watatu waliokuja kuwabeba wachumba zao. Kwa hiyo wanawake hawaonewi tena, hawa tunawapenda hasa ili kina baba waheshimu kwamba mahari ya Kishki nimeileta mimi. Naam.
Mimi naitwa Ibrahim Mapunda kutoka Icon.
Naam.
Nataka niulize kwenye matangazo hizo watu kuanza kuchukua fomu na kurudisha, lakini sasa nataka nifahamu usaili sasa rasmi unaanza lini?
Naam, ndugu yangu Icon ameuliza swali kwamba sasa usaili rasmi unaanza lini? Nimesema ya kuwa leo tarehe 13 mara baada ya kumaliza presi hii tunabandika matangazo, na nyinyi mko fasta sana. Mimi najua baada ya risali moja wengine mtakuwa mshaenda hewani. Leo hii hii watu tunawapokea bila ya tatizo lolote, kwa sababu tumejipanga na fomu ziko tayari na timu vile vile iko tayari. Kwa hiyo kuanzia leo tunapokea watu na tuko tayari kuwapa fomu mwisho mpaka tarehe 2 mwezi wa 5. Naam. Naam, karibu.
Sababu ya project hii ya kuwezesha vijana ni kuangalia vijana wengi wanashindwa kuwezesha ili kuweza kufikia malengo yao. Na tumeona target yako ni ya kufika mbali kuwafikia hata watu wa nje ya Dar es Salaam. Na njia ya ukusanyaji wa uombaji, watu wanalazimika kuja kuchukua fomu hapa. Pengine umeweka njia gani mtu ambaye yuko Bariadi ili aweze kutuma maombi yake kwa njia ya mtandao, atapokelewa au fursa hiyo hana aje mwenyewe?
Swali zuri sana, kwa kuwa tumewalenga Watanzania wote na sio wana wa Dar es Salaam. Wale ambao wako mikoani wataweza vipi kupata fomu na kuliendea hili jambo? Jawabu ni kwamba aina ya taratibu zetu, anapaswa aje achukue fomu au anaruhusiwa hata kumtuma ndugu yake ambaye yuko Dar es Salaam amchukulie. Sasa mwisho wa siku kuna interview. Kwa hiyo katika ule usaili na interview lazima aje mwenyewe aulizwe maswali mawili matatu. Tusije tukampokea chizi jamani. Maki mwingine chizi, tuene radhi kwa maneno haya makali.
Sasa huwezi kumpa mwehu mke. Kwa hiyo tutakuwa tunahojiana nao, kamati tutakuwa tunauliza maswali mawili matatu kupima akili zao. Tukimwona huyu kidogo bana hajakaa sawa, tunamweka pembeni kwa sababu anaweza akatusumbua. Kwa hivyo aina ya shughuli yetu hii ni lazima tukutane face to face na wahusika. Kwa hiyo wakati wa kuchukua fomu wanaweza wakachukuliwa na ndugu zao, lakini pale wakati wa interview lazima wawepo wao wenyewe. Asante. Naam.
Naitwa Hamisi. Sheikh, umezungumzia ndoa. Tunajua msingi mkubwa wa ndoa ndio wenye kuleta msingi wa familia bora, lakini tumegundua kwenye tafiti tulizofanya kwamba miongoni mwa sababu zinazoleta tatizo mmomonyoko wa maadili na uingiaji wa watoto mitaani na mambo mengine mengineyo inatokana na kuharibika kwa ndoa ama kuharibika kwa ndoa. Na nashukuru umesema kabla ndoa mnafanya semina. Nini wito wako sasa, kwa sababu sasa hivi mmomonyoko wa maadili na watoto wa mitaani wamekuwa wengi, msingi hasa lakini unatoka kulegalega kwa ndoa. Hili unalizungumziaje kwa ufupi?
Naam, nikiri kuwa kuna mmomonyoko mkubwa sana wa kimaadili hasa katika nchi yetu, na taifa ambalo litafanikiwa siku zote duniani ni taifa ambalo watu wake wana maadili mazuri. Mmomonyoko wa maadili tunaouona sasa hivi katika nchi yetu ukiendelea, taifa hili haliwezi kupiga hatua kiuchumi, kisiasa, kisayansi na kwa namna zote. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi wa kwenda kinyume na polisi za Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume, ametuumba sisi binadamu, tumekuja wawili wawili, yani kike na kiume. Lakini ulimwengu wa kizungu unataka kutulazimisha sasa hivi kwamba mwanamke na mwanamke waoane na mwanaume na mwanaume waoane. Yaani ni kinyume kabisa na taratibu za Mungu. Watanzania tuna dini, Watanzania tuna Mungu. Wenzetu sisi tunajua hawana dini na hawana Mungu, wamekaa kidunia zaidi. Hivyo basi hata huu mtindo wa kuozesha vijana ni moja katika kuhifadhi au kuepusha mmomonyoko wa maadili, sababu huko tunakoelekea hakuna waoaji. Tutakuwa tunawapata kina anti fulani na anti fulani, wakati ni mwanaume na ana masharubu, uwezo wa kuoa hana. Na huko tunakoelekea kizazi cha Kitanzania kitapungua, watoto na vijana watakuwa wazee na hakuna tena kuzaa wala kuzaliana, kwa sababu tumeambiwa na wazungu mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuoana na mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuoana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania. Watanzania tunafahamika duniani kote, tuna dini, na ndio maana hakuna mkusanyiko wa mashindano ya Qur'ani tukufu duniani kama yale. Hayapo Maka, hayako Madina alikozaliwa Mtume Muhammad na alikofia Mtume Muhammad, wala nchi za Kiislamu wala za Kiarabu. Wenyewe wanashangaa namna gani Watanzania ni watu ambao wanajitambua na wana Mungu. Watanzania wote kwa ujumla, kila mmoja ameshika dini yake na amemshika Mungu wake. Mimi nitoe wito kwa Watanzania, tusikubali kuletewa vitu vya hovyo visivyokuwa na maana. Na vijana chonde chonde, mabachela na mabachelati, kubalini kuoa haraka na wanawake kuolewa, kwa sababu kukaa bila ya ndoa kunaweza kukakupelekea ukaenda huko ambako hakufai. Au mwanamke ikiwa atakaa bila ya ndoa anaweza akashawishiwa na wale akaingia upande ule. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane mkono kupiga vita mmomonyoko wa maadili uliokuwepo katika nchi yetu, na tuzuie mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu, na tuwaambie watu wa nje, msituingilie, nyinyi mna ya kwenu, sisi tuna ya kwetu. Kama ambavyo sisi tukienda katika nchi zenu tunaheshimu kanuni, sheria na taratibu za nchi zenu, na nyinyi mkija kwetu mnapaswa kuheshimu kanuni, sheria na taratibu na tamaduni za Kitanzania. Lakini pia ni waasi wanandoa. Ndoa jamani ni mambo mawili, ni pande mbili. Siku moja ni raha na siku ya pili ni karaha. Vijana acheni kukurupuka kugawa talaka kama njugu. Idadi ya mabachela na mabachelati Vikikithiri mitaani ndio chanzo cha kupatikana kwa mmomonyoko wa maadili. Wazazi wetu, wazee wetu wangelikuwa hawana subira, wasingeweza kufika hapo walipofika. Miaka 80, miaka 70 wako pamoja, wamekufa na wamezikana. Na sote sisi ni mashahidi. Kila mmoja akiulizwa hapo, babako alimwacha mamako, utasema ni wachache mno, wanahesabika. Huyu atasema mama alimzika baba, huyu anasema baba alimzika mama. Na vijana lazima tuvumiliane. Ndoa si raha kila siku, ndoa wakati mwingine kuna karaha. Kwa hiyo moja ya mambo ya kuepuka huu wimbi wa ushoga na usagaji, kukimbilia katika ndoa kwa wingi sana. Tuambie bye bye, sisi tuna pahala sahihi pa kupeleka matamanio yetu. Habari ya kupeleka matamanio pahala pasipokuwa sahihi sisi hatutaki. Mimi nakumbuka rafiki yangu Dr. John Pombe Magufuli hayati, mwanaume wa wanaume, aliwahi kusema siku moja, hata mbuzi hajawahi kukosea njia. Kama mnakumbuka, hata kuku hajawahi kukosea njia. Mwanadamu leo unajiona una akili kuliko mnyama, eti tunakosea njia. Ni wehu, ni matahira na wenda wazimu na hamnazo. Asanteni sana.
Swali la mwisho samahani. Ilionekana kwenye mitandao namzungumziaje kijana ambaye ameishiwa na mvua. Je, kuna taarifa zozote labda ameonekana na nini?
Kwa kumalizia, ndugu waandishi, ninaomba kwa kweli, naomba kwa heshima na taadhima, na nitoe dau leo, atakayeniletea yule mtoto ambaye namtafuta. Kuna mtoto namtafuta wa Kitanzania. Mvua ilipopiga pale uwanja wa Uhuru tarehe 9 Jumapili iliyopita, watu walikuwa wanakimbizana na mimi najaribu kuwatuliza ili tu shughuli isiharibike, pakapatikana uvunjifu wa amani. Mtu pekee aliyeketi kama anatunga sheria kwenye kiti, mvua ni yake, jua ni yake, ni mtoto ambaye tumemuona katika klipu mbalimbali na vijana wangu wameposti katika social media za kwetu. Bado namtafuta na mpaka sasa sijampata. Atakayeniletea huyo mtoto naye nitampa zawadi, na ninamhitaji huyo mtoto ili nimpe zawadi. Huyu mtoto ametuonyesha mfano wa kuigwa, ametuonyesha juu ya subira, juu ya uvumilivu, na ametuambia Watanzania, mvua sio sumu na mvua si maji ya moto. Mvua ni maji ya baraka kutoka kwa Mola wetu. Na wakati mwingine kikunyeshea huwezi kujua mwili wako kama una nuksi, una gundu, una visokorokwinyo, una husda, una vijicho. Mungu anaweza kuviondoa kwa mvua yake tu ambaye ni maji yaliyobarikiwa, maji tahara, maji yaliyokuwa safi kabisa. Kwa hiyo kijana jamani, amenigusa na bado namtafuta, na niahidi atakayeniletea nampa zawadi, na huyu mtoto natarajia kumpa zawadi maalum, na mtakaponiletea basi nitawaita waandishi wa habari hadharani tumuone yule mtoto. Kwa kweli na hamu sana ya kumjua, anaonekana ni kijana mdogo na sijui mpaka sasa hivi imekwaje sijampata, lakini nitoe ofa kwa waandishi wa habari, nitafutieni huyo mtoto jamani. Chombo ambacho kitaniletea mimi pia nitakipa zawadi insha Allah.
Hii ni Mtoro TV.